Funga macho, yaruhusu masikio yako yanisikilize, ruhusu moyo wako uifuate sauti yangu. Nataka nikusafirishe nikupeleke mpaka nchi ya Wahindi, na huko kuna maajabu mengi. Kuna habari za kijiji cha Mahusendro, kijiji kinachoongozwa kwa mvua nyingi kuliko sehemu yote duniani. India kuna mto uitwao Ganges. Unaaminika kuwa mto mtakatifu zaidi duniani. Kwa vile Wahindi huwa wanachoma maiti zao, basi mto huu Ganges ndipo huwa wanamwaga majifu yao zaidi ya watu 30,000 kwa kila mwaka. Lakini bado hata sijisikii kuwasimulia juu ya hayo na mengine mengi. India kuna mtu mmoja anapendwa na dunia nzima, mfalme wa mapenzi. Tulimjua kupitia filamu Dilwale Dulhania Layenge, kisha Dil To Pagal Hai ya mwaka 1997, alafu tukampenda zaidi kupitia filamu za Mohabbatein na of course Kuch Kuch Hota Hai. Hadithi ya maisha ya Shah Rukh Khan inaanza kama script ya filamu. Siku moja miaka zamani sana, mamake Shah Rukh akiwa ni kasichana kadogo karembo, kwa bahati mbaya alipata ajali ya gari, na alipopelekwa hospitalini ilihitajika aongeze damu. Basi pale hospitalini alikuwepo kijana mmoja Mpakistan, msomi wa sheria na handsome, mrefu wa futi 6, akajitolea kumchangia damu mamake Shah Rukh Khan. Hivyo ndivyo ilivyotokea kukutana kwa baba na mamake Shah Rukh. Tangu hapo wakawa wapenzi mpaka ilivyotokea na wakamzaa Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan aka King of Bollywood, ama kama vile Wahindi wanavyomuita Badshah of Bollywood, alizaliwa Novemba 2 mwaka 1965. Shah Rukh Khan alizaliwa katika kijiji cha New Delhi katika familia ya uwezo wa kubadilisha mbogi tu. Baba alikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo ikiwemo biashara ya mgahawa, na mamake Shah Rukh alikuwa mwajiriwa wa serikali. Shah Rukh alipokuwa mdogo alivutiwa sana na waigizaji wa filamu kama vile Kumar na Amitabh Bachchan. Na mara nyingi alipokuwa akicheza alipenda kuigiza akirudia vipande vya filamu za waigizaji hao. Tangu utotoni Shah Rukh amekuwa na mapenzi makubwa na filamu. Nakumbuka alipokuwa mwanafunzi shuleni alikuwa na shida ya lugha ya Kihindi. Mama yake kujua Shah Rukh anapenda filamu, basi alimwambia Shah Rukh, iwapo utapita somo la Kihindi nitakupeleka ukatazame filamu. Pia Shah Rukh pale shuleni alikuwa mchezaji mzuri sana pale shuleni, ila siku moja aliweza kupata jeraha ambalo lilifanya story na michezo zikaishia hapo tu. So ikawa ndoto ambayo angeweza kuifuata sasa ni uigizaji wa filamu tu. Mapenzi ya uigizaji iliendelea kukua sana kwa kila siku hadi akawa kuna siku anatoka shuleni kwenda kutazama filamu. Siku moja alijiunga na National School of Drama kule India. Huku alijifunza mambo mengi sana kuhusu filamu. Japo ndoto zake zilikuwa ni filamu, lakini kutokana na ugumu wa maisha ikamlazimu siku hizo afanye biashara ya mgahawa, huku akiendelea na hustle zake za kutafuta tobo la mafanikio ya uigizaji. Siku moja isiyokumbukwa jina wala tarehe, Mungu akaamua kumfungulia njia na baraka. Shah Rukh akaanza kushiriki tamthilia mbalimbali kama vile Dilia, Diria na Fauj, tamthilia maarufu zilizokuwa zinaonyeshwa kwenye televisheni za India mwishoni wa miaka ya 80. Kwa bahati mbaya kifo kilimpora wazazi wake mapema mno. Shah Rukh Khan akiwa umri wa miaka 15 tu alimpoteza babake kwa ugonjwa wa kansa, na hata kabla hajafanikiwa vizuri katika filamu mamake naye akafariki. Na alipofiwa na wazazi wake wote wawili aliumwa sana na kuchanganyikiwa sana. Aliumwa kiasi cha kwamba kipindi hicho kila filamu aliigiza ilifanya vibaya sana. Kwa kipindi kile Shah Rukh alijifunza mengi sana, na ndio maana hivi leo tunakumbuka msemo wake maarufu. Alisema mafanikio na kufeli vyote ni sehemu ya maisha na vyote ni vitu vya kupita tu. Baada ya kupoteza wazazi wake wote wawili, Shah Rukh Khan akaamua kwenda Mumbai ili kusaka mashafu yake ya kufanya kazi na Bollywood. Shah Rukh alipokwenda Mumbai hata hakuwa na pa kufikia, akawa analala barabarani tu nje ya jengo moja la hoteli la kifahari. Lakini kwa ukubwa wa kipaji chake Bollywood Miwili. Alipoanza dili za kuigiza, Shah Rukh hakuleta ubrazamani. Aliigiza kila filamu aliyopewa na wala hakukataa kuigiza nafasi ndogo ndogo kwenye filamu, wala hakuwa na maringo. Tena filamu zingine zilipokuwa zinakataliwa na waigizaji wengine, yeye alikubali kuziigiza. Mfano Dahar na Baazigari. Hizi filamu zilikataliwa na waigizaji wengine, lakini kwa uwezo wake mkubwa zilifanya vizuri sana na alizifanya hizo filamu zinapendwa mpaka kesho. Mwaka 1992 aliachia filamu moja katika Bollywood iliyoitwa Deewana. Naikumbuka filamu Deewana, Shah Rukh Khan pale alipomtongoza mrembo Divya Bharti. Kwanza Shah Rukh anaenda kumtongoza mrembo nyumbani kwao akiwa ameongozana na kundi la washikaji zake. Kisha anapokutana na mrembo Divya Bharti, Shah Rukh anamzogelea binti mpaka anampananisha ukutani. Macho yake yanamlengalenga machozi, mwili wake unatetemeka mpaka lipsi zake, na mkono wake wa kulia Shah Rukh Khan ameukunja, kisha ndio anaongea maneno matamu ya mapenzi. Analalamika kesi ukimtazama na wewe unaweza kujikuta unadondoka jozi. Na alipokuwa mpenzi wake Divya, basi alituvunja mbavu kwa jonjo zake alipomwambia Divya, kama kweli unanipenda basi litaje jina langu mara tatu. Nani mwingine anaweza kufanya hivi kama sio Shah Rukh peke yake? Mimi leo nitamalizia hapo historia ya Shah Rukh Khan, ila sasa hivi ni jamaa mkubwa sana kule India. Na nikwambie kitu, kule India sasa hivi kila birthday ya Shah Rukh huwa anatokezea na kumpa zawadi Shah Rukh Khan. Naitwa Vinky